Mwana Simba, mambo?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Niko sawa, namshukuru Mungu.
Nimekuona uwanjani, umesafiri au unakaa hapa hapa Zanzibar?
Mimi sijasafiri, mimi ni mtu hapa hapa Zanzibar.
Umekuja umevalia uzio wako wa mnyama, pengine umekuja kumshangilia nani? Young Africans au Azam?
Mimi ni leo na support Azam, sipo kwenye Yanga.
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga mimi ni watani wangu na wapinzani wangu, kwa hivyo siwezi kuwa support mimi kwa mechi za ndani ya nchi.
Kwani kuna wakati nafika utani mnaweka pembeni?
Uzalendo kwa mimi kwa Yanga, uzalendo tukicheza na nchi za ndani ya timu za ndani ya nchi sina uzalendo nayo. Kwa mechi ya kimataifa nitakuwa na uzalendo na Yanga.
Na ukimtazama Azam kwa mchezo wa leo unampa asilimia ngapi za kupata ushindi?
Kwa leo nikimtizama Azam kwa mimi 90% zote tunachukua ubingwa.
Kuna Faisal, kuna Stephane Aziz Ki, wote wana vita leo katika uwanja huu wa Amaan Complex. Wapi unaamini kwamba hataibuka kidedea katika mchezo huu wa leo?
Kwa upande wa leo hakuna mjadala. Kwa upande wa leo Mungu akipenda Faisal. Faisal leo atamka kidedea na anaweza kuwa mchezaji bora wa mechi.
Hivi pengine wanasimba hamtamani ingekuwa nyie mpo katika hatua ya fainali kwa siku ya leo mnacheza?
Rudia kidogo tafadhali swali.
Wanasimba, mnavyoona leo anacheza Azam pamoja na Young Africans katika hatua za fainali. Hamna matamanio ingekuwa ni klabu yenu leo inacheza fainali?
Ingelikuwa inacheza Simba ndio nilivyokuwa nataka malengo yangu na matamanio wanacheza Simba, lakini ndo matokeo ya mpira, ukubali matokeo yatakapotokea. Kwa hiyo safari hii tumekubali tumepotea, lakini tunawasapoti Azam.
Kumaliza nafasi ya tatu kwenye ligi msimu huu kwenu nyinyi mmejisikiaje mashabiki?
Hisia zetu kwenye ligi ya msimu huu uliokwisha umemaanisha? Kwa hisia zetu kwa msimu huu uliokwisha matokeo si mazuri, hatukuridhika kabisa. Kwa sababu timu ilivyoandaliwa maandalizi, tulikuwa sisi tunajisabia tuwe bingwa au mshindi wa pili. Kwa mshindi wa tatu tumepotea.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana, kazi njema.